Karibu ndugu mtazamaji, leo tunajifunza jinsi ya kujaza self service portal. Kwa mtu ambaye bado hajajisajili, basi anabonyeza kwenye sehemu ya register, alafu ataingiza taarifa zake. Kwa mfano kama hapa check number, kwa mfano inaweza ikawa labda ni 754553303. Kufuata jina lake la kwanza labda James Elias Nimuka. Kwa sehemu ya tarehe ya kuzaliwa unabonyeza kwenye hiki jamaa kilichoandikwa select date. Utabonyeza hapa labda yeye huyu James Elias Nimuka labda amezaliwa mwaka 1980. Kwa utachagua hapa 1980, alafu utaenda kwenye sehemu ya mwezi, tuseme amezaliwa mwezi wa pili tarehe 7. Kwa tayari itaandika tarehe 7 mwezi wa pili mwaka 1980. Kwa vote code yake labda inaweza ikawa ni 78 J2, jina yangu tubadilishe kidogo, Elisha. Alafu hapa kwa vote code andike 5800. Hizi taarifa zote zinapatikana kwenye salary slip yoyote ambayo unayo ya miaka ya nyuma. Haya, tuje kwenye bank account, labda ni hii hapo. Kwa hiyo atakuja kwenye salary scale, labda inaweza kuwa TGTS. Kwa unaandika pale TGTS, kwa wengine ni TGS, na kwa wengine vile vile ni TPSW, tegemea upo idara gani. Kwa mfano tuchukulie labda huyu mtu yupo idara ya elimu TGTS, Tanzania Government Teachers Scale. Kwa huyu mtu labda tuseme, labda tuchukulie yuko F, ameanza kazi miaka hiyo F, labda F3. Kwa hiyo tukibonyeza register hapa, basi tayari kama taarifa zilizoingia ni sahihi, basi tayari moja kwa moja itaenda kwenye nini? Kwenye hatua ya pili ya kuregister. Hiyo hatua ya pili huwa inadai email na namba ya simu. Kwa hiyo ukishamalizia hapo, basi tayari inakwambia kwamba baada ya masaa 24 akaunti yako itakuwa tayari kwa wewe kupata salary slip yako. Basi ukiwa na maswali weka hapo chini kwenye comment, na hata ukiwa na maoni basi vivyo nakaribisha kuweka hapo chini kwenye comment ili tuweze kusaidiana zaidi. Asante na karibu tena.